Kufuatia uwepo wa hekaheka za ulinzi shirikishi katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, balozi wa nyumba 50 mtaa Magomeni Ramadhani Mbwanga amesema kwamba kuna mitaa ambayo zoezi la ulinzi shirikishi limekuwa la kisiasa, hali inayopelekea ulinzi na usalama kuacha misingi ya kuwatumia mabalozi.
Mfano kama ili sakata la Panya Road linaloendelea sasa hivi. Ili kidogo sasa hivi limekuwa kama nalo lina picha ya kisiasa. Na kuna picha ya kisiasa kwa sababu linaonekana kama litekelezeki, wakati linatekelezeka. System mfano ya sisi mabalozi ya Chama cha Mapinduzi inaanzia chini, tunaanzia chini kwenye ngazi za mashina. Kwa hiyo hawa watu wanaoitwa Panya Road ni watoto ambao tunaishi nao humu mitaani.
Amesema miaka ya nyuma balozi wa shina alikuwa akijua nyumba ipi kuna mgeni na utaratibu mzima, ambapo mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa mabalozi ambao hawapewi ushirikiano wa kutosha, hali inayosababisha ulinzi kuwa na changamoto za kiusalama.
Kwa hiyo wakitutumia vizuri mabalozi, utaratibu ukarudi kama zamani. Mgeni akawa lazima ripoti kwa balozi, balozi ajue nyumba gani kaenda nani, kwa nyumba hii imekuwa vipi, huyu kauza kamuuzia nani. Swala la ulinzi na usalama mbona tunaweza kulimudu, na watu wakubwa huko walioko juu huko wakaishi vizuri, kwa sababu sisi ndio ulinzi uanzie na sisi chini huku. Watutumie tu vizuri mabalozi.